Ukweli hauna haja na kikundi cha watu, ni maneno ya wadau wa soka hapa Tanzania, ambapo wameweza kuingilia kati bifu lililopo kati ya Hans Rafael pamoja na Ahmed Ally, ambapo wanadai kwamba ukweli uko kule juu mawinguni, hauna haja na vikundi vya waokota makopo, kwa sababu ukweli anaotetewa na ukweli wenyewe. Ukweli haujawahi kupotezwa na vitisho vya ngoma za Kimakonde wala kelele za mamlaka za kibepari za Kariakoo. Ukitazama vita ya Bwana Ali Bobo na Mabururu utagundua ukweli jinsi unavyopasua ngozi ya ngome ya Kimakonde, kwa sababu umegusa moyo, akili na nyama za tumbo. Tatizo la Ali Bobo, anaamini anaweza vita dhidi ya Mabururu, anasahau kutoa majibu ya msingi yaliyojaa utetezi kuhusu wapi ukweli umelala. Mbaya zaidi, Ali Bobo anapoteza muda kupambana na katoto kadogo kuliko ukweli mkubwa uliokaa mbele ya mboni za macho yake. Binafsi naona ni ujinga kutoa mikwala mizito iliyojaa silaha nyepesi kwenye kipindi ambacho unapaswa kujibu maumivu ya ukweli ya Dogo Mabururu. Ali Bobo kwa sasa anataka kushinda vita mbele ya Dogo Mabururu, sio ukweli ushinde kwenye wakati wa propaganda nyepesi za Mpanzu na utambulisho wa Zimbwe, ila dunia ya mpira wa miguu ihesabu haki haijatoza mechi. Ali Bobo binafsi namfahamu kutoka kwenye yuko kwenye bustani ya njaa akitetea ugali wake, kila ambacho kinamfanya pambane na mafuvu ya watu kuliko mafuvu ya ukweli. If true shall kill them, let me die, aweza kuzungumza mdau huyo akiwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na bifu ambalo lipo kati ya Hans Rafael pamoja na AHMED ALLY, ambapo anadaiwa kwamba wawili hao inatakiwa wapaswe kuzungumza ukweli na Ally Kamwe azungumze ukweli, hivyo hawezi kubishana na mtoto mdogo kama Hans Rafael kwa kuwa hamuwezi, ila azungumze tu ukweli.